Kiukweli kwanza ligi imekuwa kubwa kwa sababu unaangalia upande kwanza wa wachezaji, kuna wachezaji wakubwa na wazuri ambao wanachezea timu za taifa za Tanzania kwa eji mbalimbali, lakini timu za taifa za Kenya, Zimbabwe mpaka Kongo wapo. Lakini pia makocha sasa hivi makocha wamekuwa na level kubwa ya ufundishaji, wanaanzia C, B na A, na makocha wa A wengi pia wameanza kuivamia ligi hiyo. Pia inaonyesha ni kwamba ligi inaendelea kuwa vizuri. Kitu kikubwa ni kwamba wajitokeze sasa watu ambao wanadhamini mpira, kwa sababu mpira bila udhamini hamna kitu. Mpira hauwezi kwenda na njaa. Kwa hivyo lazima wajitokeze wadhamini kwa wingi, waidhamini ligi ili ligi iweze kuchanja mbuga na kuwa ligi bora zaidi.
Changamoto kubwa ni wadhamini. Nilikuwa naomba wajitokeze kwa wingi, maana soka letu ndio limeanza sasa hivi kupanda juu kama soka la kaka zetu. Naamini wajitokeze kwa wingi waweze kutusapoti ligi yetu ya wanawake isiweze kuwa chini. Tunawaona wenzetu nje huko Europa wana hamasa, yani wanaonekana kwamba kuna wadhamini wengi wanawadhamini, lakini sisi bado soka letu. Kwa hiyo naomba wajitokeze kwa wingi.
Ligi ya wanawake kwa upande wangu mi naiona bado, kwa sababu bado tunahitaji wadhamini wa kudhamini ligi yetu kama kaka zetu. Kwa hiyo hiyo itatupatia morali zaidi. Kama kwa sasa hivi tumetoka Bunda, tumetoka Dar, tumerudi Bunda, tumetoka Bunda, tumekuja kucheza Manyara, tumechelewa kufika, imechangia na uchovu. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji na si ligi yetu ipate wadhamini zaidi.
Nadhani kwenye kuongelea jumla soka la wanawake Tanzania linakuwa kwa kasi sana. Sasa hivi ukiwa unaangalia mechi ya Bunda na Fountain imekuwa game nzuri sana kwa upande wetu. Pia imekuwa na change kutokana na wachezaji wa kimataifa na wakizawa pia. Nadhani mwalimu wangu aliyepita hapa ameongea kwamba issue ya udhamini kwenye ligi yetu bado ni tatizo. Timu yetu imefika saa 8 usiku, lakini imecheza mechi leo. Muda huo imetoka Dar es Salaam juzi, ikaenda Musoma, imerudi tena hapa. Kwa hiyo lazima utakuwepo uchovu. Obviously unakuwa una sehemu ya kutupa lawama tofauti na kusema tunaomba wadhamini wajitokeze wadhamini ligi yetu.
Na sasa unadhani wakijitokeza ndio changamoto kama hiyo itakuwa imeondoka?
Yes, ukianza kuangalia ni issue ya kiuchumi. Kwa sababu ili watu wapate resting wanahitaji wasafiri mapema, wafike wakae sehemu ya mchezo husika na wapate kucheza mapema.
Maside.
Lakini kwa sasa hivi ni tofauti. Timu zinafika kwenye kituo lakini sisi ndio tunajua kwamba timu imefikaje. Kwa hivyo unakuwa unakosa moja kwa moja kumwataki mchezaji kwamba pale mmefanya hivi, pale mmefanya hivi. Sawa, makosa yanaonekana. Obviously unakuwa unasema labda makosa yametokana na uchovu walionao kiakili, kimwili na vitu vingine kama hivyo.
Ni kauli zenye tafakuri wanazozitoa kwenye uwanja wa Tanzanite kwa raha hapa mjini Babati mkoani Manyara mara baada ya mchezo wa ligi kuu ya wanawake ulioshirikisha wenyeji Fountain Gate Princess ya mkoani Manyara na Bunda Queens kutoka halmashauri ya wilaya ya Bunda. Je, nini kauli za makocha wa timu hizo zote mbili baada ya matokeo ya dakika 90?
Kwanza sisi tunashukuru tunaendelea vizuri kuanzia maandalizi mpaka na mechi zetu. Kama ambavyo watu wanakumbuka, tulianza kwa matokeo mabaya. Tulifungwa nyumbani na Siasia, tukafungwa ugenini na Simba, lakini kitu kikubwa katika mpira ni kwamba timu ilikuwa inaonyesha promising quality, kwa maana kiwango ambacho kinaleta matumaini, na hiyo ndio ambayo ikatusaidia kufanya marekebisho mpaka tukafikia kucheza michezo miwili mfululizo na kushinda. Kwa hivyo matumaini yetu sisi ni makubwa, tunaamini kwamba tukiendelea kuongeza wachezaji wetu ambao bado hawajapata vibali, tukaongeza depth kwa maana urefu wa kikosi ili tuweze kupata nafasi nzuri ya kuwapumzisha wengine, tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Yes, game imetamatika kwa sisi kupoteza. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, game imemalizika salama. Tumekuwa na game nzuri, kizingatia wenyeji wetu walikuwa vizuri, lakini pia na sisi kwa tulichokicheza tumefanya vizuri.
Mtazamaji, na hivi ndivyo game ilivyomalizika katika uwanja huu wa Kwaraa ambapo Bunda imeweza kupoteza matokeo, lakini Fountain Gate Princess nao wakiwa wamepata alama tatu baada ya ushindi wa magoli mawili. Matarajio ya sasa ni timu ya Young Africans Princess wakitarajii kuja kuweza kucheza katika uwanja huu. Kutoka katika viwanja hivi vya Kwaraa, mimi ni Charles Musanyika, Mdudu Online TV.